6 weeks uko hivi.
Uko hivyo, uko kwa magoti, unatembea, unakuwa depressed hadi unajiuliza ni nini ilikutuma huku.
Kama una swim. We, but why? Ulienda kufanya BBL, it's Brazilian butt lifting.
Yes.
Brazilian butt lifting ni kubadilisha makalio, msikilizaji, kwa wale ambao waelewi, okay? Ulifanyiwa wapi? Okay, Kenya, okay.
Kenya, yes. Hapa tu Kenya.
Okay.
Yeah.
How much?
Initial amount ni 700,000. Hiyo ni kulipa tu, kulipa tu.
No. Kulipa ndio ufanyie nini?
Kulipa ndio utolewe mafuta uwekwe huko. Hiyo ni 700,000 Kenya shillings.
Okay.
Then kuna tests medical, lazima ufanywe ultrasound mwili yote. Hiyo ilikuwa karibu 40,000. Then kuna
So that's 740. Ita watu wako na pesa. Mnatoa wapi pesa, by the way?
Ni God.
I see what you did there. Umesema ni God. Kwani mimi God wangu ako wapi?
Ni God manze. Haina. Kuna manguo unafaa ununue after umemaliza surgery.
Ambayo ni how much?
Moja at least 20,000. Kuna pillows, yes, unahitaji kadhaa.
Moja. Moja so ulikuwa unahitaji ngapi?
Nilinunua karibu tano, so 100,000.
Oh, so plus 80,000.
Yes. Yaani kwa jumla eka tu 1.2 million.
Na post visit za daktari?
Post sasa hizo bado hatujaanza. Hiyo ni the first 2 months. The first tuseme 1.5 months, because kuna massages fulani lazima ufanye. Usipofanya utaheal vibaya. Especially kwa tumbo kutakuwa na bumps.
So total maybe like 2M.
Total hadi wa leo bado nalipa na niko 10 months hivi. So tukienda sana 2 million.
So unalipia nini after 10 months surely?
Kuna medication, kuna massages lazima uendelee kufanya za kusaidia healing. Unajua ukifanywa surgery one year, lazima niendelee for one year, sasa tuko 10 months.
Ya muda gani? Okay.
Yes.
Na kila massage ni how much?
Kwenye nilikuwa nafanya ni most places ni different. Places zingine ni 15,000, places zingine ni 10,000.
Si nikuje nikumassage.
Zinaitwa lymphatic drainage massages.
15. Okay.
Eh?
So a professional has to do it.
So ziko na wenyewe. Yes, ziko na wenyewe.
Okay. Okay.
Yeah.
Wewe ufanya job gani?
I'm into business, real estate, Airbnbs.
Okay.
Niko na mabiashara kadhaa. Kuna hizo Airbnbs, niko nazo all over Kenya.
Okay.
Niko na laundry business, niko na skincare sahi, hapo Skin and Curves by OG.
Okay.
Watu wanaweza angalia Instagram.
Okay. Okay.
Yep.
Ulitoa mtaji wako wapi?
Hmm?
Ulitoa mtaji wako wapi?
Mtaji ni?
Capital.
Oh. Wazazi.
Okay.
Alafu pia yes.
Oh, wow. You come from a well-off family.
Na pia nilikuwa na mtu yote time alinisupport kidogo.
Okay.
Yeah.
Na alienda wapi jamani after amekusupport ukamwacha hivyo aje?
Unajua kuna kusaidia, hadi hata mimi naweza kusaidia tu kitu na uende ukiendanga, si ndio?
Okay. Okay.
Ama
Gym ulisema ufanyi.
Ah, gym hapana, iko na wenyewe. Na gym haiwezi kupea hiyo that look. Gym haiwezi, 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 haiwezi kucontour hivyo. Hapana.
I think the advice.